Ambao hivi punde tulikutambulisha mbele yako, angalau kusema machache na kuleta historia inayotupeleka kwenda kukata fimbo na umuhimu wa fimbo ya mzee pale ambapo tumeona baba anahitaji mkongojo katika umri wake. Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu Dr. Kweka, ilikuwa ni tarehe 23 Aprili katika Dayosisi Kaskazini, usharika wa Kondeni Matala, jimbo la Kilimanjaro Mashariki, nilipokuja kwa ajili ya sadaka maalum ya shukrani, na pale nilimuomba Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Shoo, mkuu wa kanisa na askofu wangu wa dayosisi hii ya Kaskazini, anisindikize lakini kuongoza katika ile ibada ya shukrani. Na kwa sababu Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Shoo ni baba ambaye anapenda kuifanya kazi ya Mungu kwa moyo wa dhati, shukrani yenyewe tuliandalia kwa muda mfupi sana. Yeye kama mkuu wa kanisa, kwa ratiba alizonazo za kutumikia kanisa hili la Tanzania na majukumu yake ya nje ya nchi, kama mnavyosikia hivi punde alikuwa Geneva, hata wakati ule pia alikuwa ughaibuni. Lakini akazungumza na mimi akiwa nje, akaniambia nitajitahidi Mchungaji Kimaro, lakini nina majukumu ambayo wakati mwingine siwezi kusema kwamba nitashiriki au la, ila nitajitahidi kuyapangua nione kama naweza kufika. Mheshimiwa Baba Askofu Kweka, mzee wetu, mimi niliona kama labda hataweza kufika kwa sababu ya majukumu yake mengi, lakini jioni akaniambia, ninajitahidi, nina jambo ambalo ninapaswa kufanya mahali, lakini nitamtuma msaidizi wa askofu aniwakilishe. Kwa hiyo Mchungaji Kimaro, nitakuja kwenye usharika wa Kondeni Matala kwenye hiyo tarehe iliyotamkwa ya shukrani. Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Kweka, mzee wetu, sisi tulishangaa, na mimi binafsi na familia tulishangaa, lakini aliweza kufika kwa sababu ya kazi. Na kwa sababu hiyo moyo wa Baba Askofu Dr. Shoo ni moyo wa kazi. Amerithi na kunyonya maziwa ya maaskofu waliomtangulia katika kazi. Baba Askofu Dr. Stefano Ruben Moshi, Baba Askofu Dr. Kweka, Baba Askofu Dr. Martin Shao, na yeye amekuwa miongoni mwa watu wanaopenda kazi za maendeleo katika dayosisi yetu, na kwa neema ya Mungu akatumwa na kanisa kwenda kuitumikia kanisa zima la Kiluteri Tanzania nzima, na amefanya kazi iliyotukuka pasina shaka. Na hata nilipomwambia ninakuja baba, tunakuja nyumbani, akaniambia lakini nataka kujua ile kazi kule Kondeni inaendeleaje. Hilo nimeshangaa sana kusikia. Hata ni, baba tunakuja angalau tukae na wewe tunywe pamoja na chai, lakini ile kazi kule Kondeni Matala inaendeleaje? Mheshimiwa Baba Askofu, nitumie fursa hii kwanza kuleta jumuiya yetu ya kutoka usharika.
Kwa hiyo baba, napenda kutamka sasa kwamba watoto wako hawa wamekuletea chombo, na chombo hicho sifa zake kwanza ni chombo cha aina ya kwanza kuingia hapa nchini ambacho kiko katika kiwango cha juu kabisa kuliko vyombo vyote vya namna hiyo, ambacho kwa kweli katika hali ya kawaida watu wangeweza kuogopa kwamba tutaweza kukikamata. Lakini katika utaratibu huo huo nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Baba Mchungaji Dr. Eliona Kimaro ambaye kwa kweli katika kikao cha tarehe 24 mwezi wa saba alipotuita pale Serena Hotel, ambacho kikao kile kilifadhiliwa na ndugu yetu Mbasha, ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Baba Mchungaji alituita wale wachache ambao tulifika pale, akatuambia ni kikao hiki kimoja, haturudi. Tunapokutana tena ni kumkabidhi mheshimiwa chombo chake. Tuliangalia bei ya kile kitu, alafu tunaambia ni kikao kimoja, na wale tuliofika pale katika hali ya kibinadamu tulijawa na hofu, lakini kama tunavyosema kwamba yote yalikuwa ni kwa utukufu wa Mungu.
Tukaona maajabu kama ilivyosema ndugu yetu Mbasha kwa kazi kubwa aliyoifanya kucoordinate zoezi hilo, na baba mchungaji akishatamka mchungaji Kimaro anasema hakuna kikao kingine tena, akasema ndani ya muda mfupi hii kitu itimie, na hatuwezi kuamini leo ni miezi 5 kamili toka wazo lilipoibuka kule Kondeni Matala, lakini ni miezi 2 kamili toka kikao kile kilichokaa na kuamua kwamba kile cha Serena Hotel kwamba jambo hili lifanyike. Ndani ya miezi 2 maajabu yametokea. Tupigie Bwana. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa, na wote ambao wameshapongezwa, mimi nitamke tu kwamba hapa kitu kilicholetwa hapa ni gari ya kipekee ambayo inaitwa Toyota Land Cruiser Station Wagon GRS, ambao kwa mujibu wa toleo lililotoka jipya la generation ya 300 series, hilo ndio top of the range. Kwa hiyo wale wote walioshiriki, mwisho wa siku baba atatukabidhi hati za kutambua ushiriki wetu.
Huyo ni mtu ambaye anatambua kwamba mwanadamu amepewa heshima sana na Mungu, na anapotambua na kuona heshima hiyo, basi hajisifu kana kwamba yale yanayotokea mema katika maisha yake yametokea kwa sababu yake mwenyewe, bali yametokea kwa sababu ya Mungu. Na ndiyo maana wanyenyekevu wakimsikia huyo anayejisifu katika Bwana, na wao wanafurahi, maana wanatambua kwamba huyu amefanikiwa, lakini anajisifu katika Bwana. Maana yake anampa Mungu sifa na utukufu anaostahili kwa hayo ambayo yametokea. Ndugu zangu, mstari wa 3 ambao tumesoma anasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Ujumbe huu ndugu zangu sio wa Daudi mwimba Zaburi. Tunaamini hasa kwa ajili ya upekee wa siku ya leo ni ujumbe wa baba yetu mkuu wa kanisa Baba Askofu Shoo pamoja na mama na familia yake, wanapotazama mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yao, katika utumishi, na hasa kipindi chote ambacho ametumika kama mkuu wa kanisa, na yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kupitia kwake, na jinsi ambavyo Mungu amemvusha katika mapori na misitu, katika milima na mabonde, na akaweza kwa neema yake kukamilisha safari. Basi bila shaka yoyote, yeye kama mwimba Zaburi Daudi anayasema maneno haya kwamba atamuhimidi Bwana kila wakati na sifa zake zitakuwa kinywani mwake. Maana kama sio Bwana aliyekuwa pamoja naye, kwa hakika safari yake isingekuwa yenye utukufu na heshima kama ambavyo imekuwa. Na katika Bwana, Baba Askofu atajisifu ili na wengine wote wanyenyekevu wasikie, wamtukuze Mungu kwamba mkuu wetu wa kanisa ameona yale yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia utumishi wake, anaona sababu ya kujisifu katika Bwana. Na hivyo hata sisi wote tulioalikwa hapa, alipopata taarifa kwamba watoto wake wanakuja
weza kufika mahali hapa nyumbani leo, lakini na kwa wale wengine wote ambao hawakuweza kufika, nasema nitamke tena, Mungu Baba yetu wa mbinguni awabariki ninyi na uzao wenu. Ndugu zangu wapendwa, Mungu amenisaidia. Nimemaliza salama kipindi changu cha ukuu wa kanisa. Nilipitia mengi ya baraka, mengine magumu sana, kama Wengine walivyoelezea hapa, lakini katika yote nimemwona Bwana akinishika kwa mkono wake. Na hapa niseme tu, mimi katika kipindi hicho nimeimarika zaidi sana katika utumishi wangu. Katika kipindi chote hicho Mungu amejidhihirisha kwangu kwa njia za ajabu kabisa. Ninawaambia kuwa kama kuna jema lolote nililolifanya ni kwa msaada wa Mungu, lakini pia ninatambua ni kwa maombi yenu na kwa upendo wenu. Mmenibeba kwa mengi, ndugu zangu, wala siwezi kuyahesabu jinsi ambavyo ninyi na baadhi yenu hata kipekee wameenda in extra mile ambavyo mmenibeba na mmetubeba kipekee katika huduma hii. Lakini wako wazee wangu hapa, kama nilivyosema, kama mwalimu wangu mpendwa wa shule ya msingi aliweka kitu cha kipekee sana ndani yangu. Wako wazee hawa ambao wamenionyesha upendo wa kipekee katika huduma hii. Mzee Kili, mzee Nathan hapo, yaani watafunga safari kutoka kule Machame mwaka mara moja, mara mbili, hata mara tatu, watakuja kwa upendo mkubwa. Sasa unaweza kusema hawa wazee wamefuata nini? Lakini nakwambia tumekuja kukusalimu. Na hawaji mikono mitupu, wanakuja na mkungu mkubwa wa ndizi. Baba Nathan, Mzee Kidi, mmetugusa sana kipekee. Tunasema Mungu azidi kuwabariki wazee wangu. Asanteni mno. Na wa kawaida mama ameniambia wakija wakileta mkungu wa ndizi huwa hawaji na mkungu tu, wanaleta na nyama. Mama akichaga na nyama. Asanteni wazee, Mungu awabariki. Ni mfano tu wa jinsi ambavyo tumeona upendo kupitia watu wengi. Wapo wachungaji, viongozi wa kanisa, majirani, ndugu na hata watoto wadogo. Kila mmoja amekuwa wa msaada kwetu. Yuko huyu mama hapa, huyu mke wangu Janet, na watoto wetu, mmenisaidia, mmenibeba kwa upendo na kwa uvumilivu mwingi. Nasema mama mpenzi wangu, asante. Mwisho kabisa, yuko baba yetu, mzee wetu, Baba Askofu mstaafu Dr. Erasto Kweka na mama. Upendo wenu, msaada wenu kwetu umetutia sana moyo katika huduma hii. Baba tunasema, baba na mama tunasema asanteni sana. Mama Askofu Shao, umefika hapa siku hii ya leo, lakini
Huyu ni mtu ambaye anatambua kwamba mwanadamu amepewa heshima sana na Mungu, na anapotambua na kuona heshima hiyo, basi hajisifu kana kwamba yale yanayotokea mema katika maisha yake yametokea kwa sababu yake mwenyewe, bali yametokea kwa sababu ya Mungu. Na ndiyo maana wanyenyekevu wakimsikia huyu anayejisifu katika Bwana, na wao wanafurahi, maana wanatambua kwamba huyu amefanikiwa, lakini anajisifu katika Bwana. Maana yake anampa Mungu sifa na utukufu anaostahili kwa hayo ambayo yametokea. Ndugu zangu, mstari wa tatu ambao tumesoma anasema, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Ujumbe huu ndugu zangu sio wa Daudi mwimba Zaburi. Tunaamini hasa kwa ajili ya upekee wa siku ya leo ni ujumbe wa baba yetu mkuu wa kanisa Baba Askofu Shoo pamoja na mama na familia yake, wanapotazama mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yao, katika utumishi, Hasa kipindi chote ambacho ametumika kama mkuu wa kanisa na yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kupitia kwake na jinsi ambavyo Mungu amemvusha katika mapori na misitu, katika milima na mabonde, na akaweza kwa neema yake kukamilisha safari. Basi bila shaka yoyote, yeye kama mwimba Zaburi Daudi anayasema maneno haya kwamba atamuhimidi Bwana kila wakati na sifa zake zitakuwa kinywani mwake. Maana kama sio Bwana aliyekuwa pamoja naye, kwa hakika safari yake isingekuwa yenye utukufu na heshima kama ambavyo imekuwa. Na katika Bwana Baba Askofu atajisifu ili na wengine wote wanyenyekevu wasikie, wamtukuze Mungu kwamba mkuu wetu wa kanisa ameona yale yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia utumishi wake, anaona sababu ya kujisifu katika Bwana. Na hivyo hata sisi wote tulioalikwa hapa, alipopata taarifa kwamba watoto wake wanakuja.